Na kusalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa maswali ya Biblia. Swali letu la leo linauliza, Bwana Yesu alimaanisha nini aliposema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe? Je, tunatakiwa tukawahubirie injili wanyama pia kama vile mbwa, kuku, ndege na wadudu? Tukisoma kitabu cha Marko sura ile ya 16 mstari ule wa 15 hadi ule wa 16, Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa ni vizuri tukafahamu nini maana ya injili. Injili ni habari njema iletao wokovu. Sasa wanyama hawahitaji wokovu kwa sababu hawakuanguka katika dhambi ili waokolewe. Na ndio maana hatuwezi kuona mahali popote katika Biblia wanyama wakibatizwa na kupokea Roho Mtakatifu. Lakini kwa nini Bwana Yesu alisema enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe? Je, hao viumbe ni wakina nani basi? Tukirudi katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 na ile ya 10 tutapata majibu. Utaona kuna wakati Mtume Petro alikuwa nyumbani kwa mtu mmoja mtengeneza ngozi aliyeitwa Simoni, na alipokuwa katika kuomba muda mchana alitokewa na maono. Aliona nguo kubwa ikishuka kutoka mbinguni ikiwa imebeba viumbe vya kila aina duniani, akiwemo panya, mjusi, mende, konokono, bundi na kadhalika. Na wakati huo huo sauti ikamwambia achinje yale. Lakini Petro akajibu, sijawahi kula kitu chochote najis tangu nizaliwe. Kwani Torati ilikataza kabisa kula viumbe najis tofauti na vile vilivyoruhusiwa. Sasa kama ukiendelea kusoma katika ile sura ya 10 utaona maono yale aliyoonyeshwa Petro yalikuwa yanamuhusu mtu mmoja aliyeitwa Kornelio, mtu wa mataifa, ambaye anatuwakilisha sisi watu wa mataifa pia, yani mimi na wewe. Kumbuka, Wayahudi waliona watu wa mataifa kuwa najisi siku zote, wasio na Mungu duniani, na ndio hao mijusi na konokono na bundi na kenge alioona Petro katika maono yale. Lakini Bwana alimrekebisha Petro saa ile ile na kumwambia, nilivyovitakasa mimi usiviite wewe najisi. Hivyo Bwana Yesu aliposema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, alikuwa anamaanisha waende wakahubirie sio tu Wayahudi wenzao, hapana, bali pia na kwa watu wote duniani bila kujali dini zao au madhehebu yao au jinsia zao au itikadi zao, bila kujali pia vyeo vyao au jamii wanazotokea au maumbile yao au shughuli zao. Wote wanapaswa waisikie injili ili waokolewe. Na ndio hao mijusi na kenge na konokono ambao Petro aliwaona katika maono yale. Kuonyesha kuwa na sisi Wakristo tuliokoka, injili yetu inapaswa isiwe ya ubaguzi, bali iwafikie watu wote na makundi yote na jamii zote ulimwenguni. Hapo ndipo tutakuwa tumelitimiza kusudi la Mungu la kuhubiri injili kwa kila kiumbe, lakini sio kwenda kuhubiria samaki au mbuzi au kondoo au ndege. Hapana. Je, unahubiria wengine habari njema bila ubaguzi? Kama sivyo, basi anza sasa kuwafikia na wale ambao uliona wastahili. Bwana kubariki. Amen.